Ndugu Mtanzania, miliki kiwanja kwa bei nafuu. Viwanja vipo wilaya ya Kigamboni, karibu na ofisi ya kata Vijibweni, mtaa wa Kibeni. Square mita moja mraba ni shilingi 60,000 tu. Wahi sasa, viwanja vipo 10 tu. Unaweza kutupigia simu namba 0773795215.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Swahili News? Leo tupo maeneo ya Kigamboni, tumekuja kuonana na mdau ambaye yeye anatengeneza bidhaa aina ya chaki. Chaki ambazo huwa zinatumiwa na walimu na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufundishia watoto. Leo tumekuja kwenye kiwanda chake tupige naye stori mbili tatu, tuone nini ambacho kinaendelea.
Kwa jina naitwa Deogratias Mirwatu. Mimi ni mkazi wa Kigamboni takriban miaka kama 7. Ya nipo mimi ni mjasiriamali ambaye nimejikita kwenye uzalishaji wa chaki ambazo zinamsaidia mwalimu kufundishia bila kumletea madhara ya aina yoyote. Ni chaki ambazo ni dustless, chaki ambazo hazina vumbi, chaki ambazo zinaandika bila shida yoyote ubaoni. Na tupo hapa kwa ajili ya pia kusaidia serikali yetu kukuza uchumi wa nchi yetu. Yes, ipo hivyo.
Labda taaluma hii uliipata wapi?
Hii taaluma bwana nilisomea China. Nilisomea China, nilienda China mwaka 2015, lakini nilichofuata China sio kutengeneza chaki. Nilifuata China kusomea vitu vingine vingine. Kwa mfano kama nilisomea kufanya toothpick production, nilisoma kwenye kutengeneza peni, tulisomea jinsi ya kutengeneza mishumaa na vitu vingine vingi, sabuni. Na mpaka sasa hivi mimi ni wakala wa mashine mbalimbali kutoka China. Nauza mashine za chaki, mashine za sabuni, mashine za kutengeneza toothpick, mashine za kilimo na vitu vingine vingi vingi tu ambavyo tunavipata kutoka China direct kupitia kampuni yetu ambayo inaitwa BBNC Machinery and General Businesses. Okay, kwa kosi ambayo ni ndogo kabisa ambayo unaweza ukaanza nayo, ukianza kama hata na milioni 10 sio mbaya, lakini kwa mtu ambaye anapambana akianza hata na milioni 5 tunaweza tukamsaidia akaanza kufanya production. Nilikuwa na shauri kwamba serikali yetu ingeweza kuweka mbinu za kuweza kutusaidia sisi ambao tumejikita kwenye production za hizo chaki. Kwa mfano kwamba kama mimi ni mzalishaji, ingekuwa ni rahisi sana walimu wetu hawa wangepata chaki kwa bei rahisi sana, ambapo kwamba mimi ni mzalishaji tofauti na wao wanaenda kununua chaki kwa watu ambao wananunua kwetu, wananunua kwa bei ya juu zaidi. Lakini masoko yapo, tunapata masoko Tanzania na masoko nje ya nchi, lakini sio kwa wingi sana. Kama ingewezekana basi tungeweza kupata angalau mazingira ambayo mepesi zaidi ambapo tungeweza kufanya chaki, na sio kwamba tena waruhusu watu waanze kutoa chaki China na nchi zingine zingine, wakati chaki ziko hapa Tanzania na ni chaki bora zaidi kuliko hata hizi chaki ambazo wanaagiza kutoka nje za nchi. Ni biashara ambayo kwa kweli niseme kwamba ina faida kubwa tu kama biashara zingine, lakini kwa mimi ambaye nimeona nimefanya sasa hivi takriban miaka 4, chaki ni biashara ambayo ina faida nzuri bila shida yoyote. Na kwamba kitu kingine ambacho naweza nikawaelezea watu ambao wanapenda kujiunga pia na kufanya biashara kama hii. Hii biashara huwa haina tatizo la kusema inaoza. Unaweza ukateza chaki mwaka huu ukakaa nazo mpaka hata mwakani ukauza, lakini hauwezi kukaa nazo mpaka mwakani kwa sababu mahitaji ya chaki ni makubwa mno. Hasa hasa sio Tanzania peke yake, hata nchi jirani. Ukiangalia Kongo wanatumia chaki, Malawi, ukiangalia nchi zetu kama Msumbiji na nchi zingine za jirani, hata sio nchi za jirani pia na nchi zingine za mbali wanatumia chaki. Sababu kuna chaki mpaka sasa hivi inatoka Jordan, kuna chaki inatoka South Africa, kuna chaki zinatoka China. Kuna wanateza chaki, lakini sisi bado tumelala, sijui shida ni nini. Lakini mimi nawakaribisha wale wote ambao wanapenda pia kuzalisha chaki, basi tunaweza tuka. Kwa mwezi mmoja takriban tani ambazo unaweza ukazalisha inategemeana na masoko, lakini inawezekana kuzalisha hata tani 20 au tani 30 kwa mwezi. Tani moja ya chaki una uwezo wa kuzalisha kama milioni 6. Sasa hiyo kwa mwezi inategemeana na soko, sababu huwezi kutengeneza tu chaki ukaweka. At that time inategemeana na soko kwamba soko langu lina gharimu tani ngapi kwa Mwezi au kwa mazingira yale ambayo unafanya, lakini tani moja una uwezo wa kupata milioni 6 mpaka milioni 7. Ya sawa, ushirikiano wangu mkubwa ambao kwa sasa hivi nadhani na nimeanza tu kujaribu kwenda kuongea na afisa elimu na kumpa mikakati yangu ya kuweza kuisaidia Kigamboni na pia ni mikakati pia kuisaidia pia Dar es Salaam na ile mikoa yote ambayo inahitaji kufanya kazi na mimi. Watapata chaki kwa bei nafuu tofauti na mwanzo ambapo walikuwa wananunua katoni moja mpaka shilingi 80,000, lakini mimi nakuja kuwauzia katoni moja kwa shilingi 40,000. Kwa wale wa karibu kabisa watapata kwa shilingi 35,000. Ninachokiomba sasa kwa mkurugenzi wangu wa wilaya ya Kigamboni, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wengine ambao wanaweza tukashirikiana kuweza kusaidiana kuwasaidia walimu hao wa Kigamboni na walimu wengine wote ambao wanahusika ambao wanatumia chaki waweze kupata chaki nzuri kuweza kusaidia hata afya zao zisiweze kupata shida aina yote, na pia wanapokuwa wanafundisha basi waweze kufundisha katika mazingira mazuri. Ningeomba waweze kunitembelea au kuniita muda wote kuweza kukaa nao na kuweza kuongea nao ili kuweza kuwasaidia walimu kupata chaki kwa bei nafuu na ni chaki bora ambazo hazitawasumbua katika ufundishaji. Ya lengo langu kubwa pia ni kumuunga mkono rais wangu mpendwa Mama Samia Suluhu kwa kazi ambayo anaifanya kwa sekta ya elimu. Kwa kweli amepambana sana na bado nadhani anaendelea kupambana, na mimi nadhani kitu kikubwa ambacho nataka kumuunga mkono ni kwamba kuweza kupunguza zile gharama zile zingine zingine ambazo walimu zinakuta, ambapo serikali yetu inaingia kosti kubwa sana kuweza kununua chaki nje ya nchi na kununua chaki ambazo nadhani sio bora zaidi kama hizi ambazo tunatengeneza hapa. Kwa hiyo lengo la kuonana na mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na afisa elimu ni kuweza kukaa chini na kuweza kuona jinsi gani tunaweza tukafanya ili kuweza kusaidia nchi yetu kiuchumi na kusaidia walimu pia waweze kupata chaki nzuri. Na wale ambao wote ambao wenye shule za binafsi au unasema ni private, wanaweza pia kuwasiliana na mimi kama watakuwa wanahitaji kutumia product zangu. Product zangu ni nzuri, hazina vumbi, hazikatiki na zinaandika ubao wa aina yoyote. Basi tunaweza tukawasiliana kupitia namba yangu hii hapa. Hii ni namba ya WhatsApp 0715950045, na au unaweza ukanipigia moja kwa moja kupitia namba ya simu 0784950045. Karibuni sana, nadhani bei zetu ni nafuu sana, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza utengenezaji wa chaki, kama utapata mashine kwetu, basi utajifunza bure, lakini na wale ambao wanapenda kujifunza kwa kawaida, ambapo labda hajapata mtaji wa kununua mashine, basi anaweza akaja akajifunza akalipia 200,000, tunamfundisha hapo anapokuwa yuko tayari. Akishakuwa ameelewa, basi itakuwa tumemaliza. Hakuna siku maalum kwamba unajifunza siku 3, siku 4. Sisi tunakufundisha mpaka pale wewe utakapokuwa tayari, lakini maximum ni siku 5.
Ndugu Mtanzania, miliki kiwanja kwa bei nafuu. Viwanja vipo wilaya ya Kigamboni, karibu na ofisi ya kata Vijibweni, mtaa wa Kibeni. Square mita moja mraba ni shilingi 60,000 tu. Wahi sasa, viwanja vipo 10 tu. Unaweza kutupigia simu namba 0773795215.